Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutujalia uzima wa afya na tukaweza kukutana hapa katika shughuli hii adhimu ya kuhamasisha vijana kuhusiana na swala la usafi, na hili ni miongoni mwa kutoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile kuona vijana wanaweza wakawa ni sehemu ya mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, shughuli yetu hii leo tumeshirikiana pamoja na shirika la SOS, kwa wao wametuunga mkono katika kufanikisha hili. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kutokana na jitihada hizi, lakini tunawashukuru pia kwa kuweza kuunga jitihada za Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, hususan Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, za kuhakikisha vijana wanapewa kipaumbele katika masuala mbalimbali yanayowahusu. Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii ya leo inaonesha wazi namna jukumu la Baraza la Vijana Zanzibar la kuhakikisha vijana wanauelewa wa masuala mbalimbali yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama Baraza la Vijana, mkakati wetu mkubwa tumedhamiria kuona tunaimarisha mashirikiano na taasisi mbalimbali za ndani na nje. Na ndio maana leo tumealika taasisi za vyuo vikuu, lakini tunataka tuimarishe na tuendeleze mashirikiano na taasisi za vijana na zinazoshughulikia na masuala mbalimbali ya taasisi binafsi. Ndugu mgeni rasmi, mimi sina mengi ila kama Rais wa SUZA alivyoahidi, mambo haya na programu hizi hazitokuwa leo ndo mwisho, lakini tutaendelea kuona Baraza la Vijana Zanzibar linatimiza malengo yake ya kuhakikisha linakuwa kiungo wakilishi cha vijana, lakini kinawaunganisha vijana na fursa mbalimbali. Tunataka tulishushe Baraza la Vijana liwe karibu na wananchi, liwe karibu na jamii. Tunataka tulione Baraza la Vijana linakuwa sehemu ya vijana, sehemu ya jamii, na niwaahidi vijana, Baraza la Vijana litasimamia ipasavyo malengo yaliyotajwa katika sheria, lakini katika sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023. Nafikiria sasa hivi mnaona harakati zinazoendelea kwa Baraza la Vijana, na hizi zitaendelea, lakini tunachohitaji ni mashirikiano ya pamoja. Baada ya hayo machache, namkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Vijana ili na yeye atoe salamu zake, baadaye ya kukaribishe wewe uweze kutukupa nasaha zako.
Na mimi bila kupoteza muda niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo kufika hapa tukiwa na afya njema na kuweza kutimiza lengo la shughuli yetu hapa. Wenzangu wote waliotangulia kusema wameeleza nini dhamira na mazumuni ya sisi asubuhi hii kuwepo hapa. Ni masuala ya mazingira, na tayari tumeshaelezwa umuhimu wa mazingira. Sina haja ya kurejea hayo kwa sababu pia ukizingatia nimepewa jukumu moja tu la kumkaribisha mgeni rasmi ili kuweza kuzungumza na nyinyi. Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, vijana, masuala ya mazingira haya na hizi shughuli tunazozifanya hapa sasa hivi zimekuja kwa sababu ya sera na miongozo mizuri iliyopo katika nchi yetu. Marais wetu wawili, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wamekuwa ni vinara wa kusimamia sera, sheria pamoja na miongozo ya mazingira, na ndio maana mpaka sasa mambo yanakwenda vizuri na sisi tupo hapa. Sasa viongozi hawa lazima tuwaunge mkono, lakini na sisi pia lazima tuingie katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa sababu tumeshajua haya mazingira ili tuweze tukasimamie. Sasa nini namaanisha kusema kuwaunga mkono hawa? Tutawaungaje mkono? Tutawaunga mkono kwa njia nyingi, lakini moja na kubwa, ifikapo mwezi Januari ama Februari, tume ya uchaguzi watatangaza zaidi, kutakuwa kuna daftari la mpiga kura, uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Sote sisi vijana kwa umoja wetu, bila ya kujali itikadi zetu, kama una chama, kama huna chama, kama una dini, kama huna dini, lazima uhakikishe unajiandikisha katika daftari la mpiga kura. Tutakwenda sote. Kati yetu hapa kuna vijana ambao tumeshashiriki chaguzi, na kati yetu hapa Kuna vijana ambao wametimiza miaka 18 sasa hivi, lakini kuna kati yetu hapa ikifika hapo Januari ndio wanatimiza miaka 18. Kwa hiyo sote twendeni tukajiandikisheni ili kuweza kusimamia hii miongozo na sera na tuweze kulinda mazingira yetu vizuri, na baadaye hawa viongozi wetu ambao sasa wanalinda haya mazingira tuweze kuwasapoti na kuunga mkono ili mambo yetu yazidi kuwa mazuri kwa sisi na vizazi vijavyo.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu walivyoanza kwa kutuwezesha kuweza kukutana pahala hapa leo kwa lengo ambalo wenzangu pia wamekwisha kulizungumza, suala la mazingira. Ndugu wana shughuli wenzangu, jambo ambalo limetukutanisha hapa kama ambavyo wenzangu walianza kulizungumza ni jambo moja kubwa na zito sana. Hapa kila mmoja alijinasibu kwa namna yake, kwa taasisi yake ambaye alikuwa ametokea, lakini kwa ushiriki wake kwa ajili ya jambo ambalo tunalo mbele yetu. Kusema kweli, serikali zote mbili zinazoongozwa na marais wetu hawa, awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, awe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, wote wamesimama kidete kuhakikisha kwamba swala la mazingira Zanzibar linapewa haki yake. Lakini sisi ambao tunafanya kazi ya kuongoza katika maeneo haya, mimi nikiwa mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ambapo ukomo wangu umo ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi, lakini pia nikiwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa Zanzibar, ukomo wangu ukiwa Unguja na Pemba, nami naungana na suala hili kuhakikisha kwamba sote tunasimamia suala la mazingira kwa maslahi mapana ya nchi zetu Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla wake. Sasa ili haya yatendeke, hatuna budi sisi vijana kuingia katika suala la mazingira kama vijana wenzenu walivyokuja hapa wakazungumza. Kwa niaba ya uongozi wa Baraza la Jiji, niko tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba suala la mazingira na usafi ndani ya Zanzibar linafanikiwa kama ambavyo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anataka katika nafsi yake. Kwa sasa tumejaribu kufanya, lakini bado hatujafanya vizuri. Nitoe wito maalum. Walionitangulia hapa walisema kwamba hili zoezi liendelee kwa muda mrefu, lisiwe la muda mfupi, na mimi nakubaliana na hoja. Naomba tutoe maazimio hapa leo. Vijana wote waliokuweko Zanzibar, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 17, hatujachelewa bado. Tufanyeni utaratibu wa kusafisha mazingira yetu yote ya Zanzibar kila ifikapo Jumamosi ya mwisho ya mwisho wa mwezi. Sasa hili kwa sababu ni azimio, halina haja ya kusubiri kwamba mpaka meya aje kusema tena. Kila mtu katika eneo lake alilokuwepo, tuhakikishe siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa mwisho, kila mmoja katika eneo lake anaendeleza suala la usafi pamoja na utunzaji wa mazingira. Mimi nitafanya kazi ya kuongoza eneo ambalo nitabahatika kuwepo kwa wakati huo, lakini nitafanya kazi ya ushawishi kuzungumkia maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi na mikoa mingine kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika. Tukimaliza kazi ya kusali alfajiri tu, mimi nitakuwa natoka. Na tena basi swala hili halitaki mwanze kulifanya saa moja, hapana. Tukikubaliana kufanya saa 12, basi saa 12 tuwe katika maeneo kwa ajili ya kufanya swala hili. Hata saa 2 tumemaliza, hatuna haja ya kupiga maneno. Haja yetu ni kufanya mji wa Zanzibar kuwa safi na salama. Mimi kwa upande wangu nitahakikisha kwamba ninashusha vifaa katika maeneo husika, napeleka watu wangu vile vile kwa ajili ya kusaidiana nanyi katika kufanya usafi katika maeneo yetu, lakini kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa safi na salama. Na katika kulithibitisha hilo, mimi pamoja na manispaa zangu nitazitaka manispaa zote, na natoa wito kwa manispaa zote, Kila manispaa ishirikiane na vijana katika maeneo yao kuhakikisha kwamba usafi na mazingira unatunzwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ya mwezi husika. Zanzibar yetu ili iweze kubadilika ni lazima sisi wenyewe tukubali kujitolea. Baada ya maongezi hayo sasa niwashukuru tena Baraza la Vijana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya, lakini pia tusichoke. Zanzibar ni yetu na wa kuitengeneza Zanzibar ni sisi wenyewe. Tujitahidi kwa namna moja au nyingine. Hapa nimeambiwa kuna uwakilishi wa vyuo. Nyie mliokuja muwe mabalozi kupeleka salamu hizi ndani ya Zanzibar nzima katika maeneo yote. Nimalizie kwa kusema kwamba juzi tu nilitoa maelekezo kwa manispaa pamoja na Mji Mkongwe kusimamia suala zima la usafi katika maeneo yenu pamoja na kuweka beautification ya Zanzibar katika maeneo tofauti ndani ya Zanzibar yetu. Ili yale yaweze kutimia, panahitajika misaada yenu na nyinyi kuunga mkono kuona kwamba mnaingia katika swala zima la kuweka mazingira sawa pamoja na usafi katika maeneo yetu ili Zanzibar yetu iweze kuwa safi na salama. Niombe sana, wasaidieni hawa ambao tumewapa dhamana ili Zanzibar yetu iweze kuwa safi na salama. Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niko tayari kushirikiana nanyi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu tunatunza mazingira yake na tunaweka safi na salama. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.